Kuita wachungaji kwa ajili ya maombi au wale walioandaliwa, sorry, wanaweza wasio wachungaji. Elisha ataniambia alivyopangilia. Ninaomba tusome Zaburi ya Isaya sura ya 58. Swaumu ninayoitaka ni 58. Hey. Nataka tumsikie kile ambacho tumekifanya na kile ambacho Mungu anasema, uone jinsi vinavyofanana. Kwa hiyo tumshukuru Mungu sana kwa kutupa neema ya kufanya mambo haya kwa vitendo na sio story tu. 58. Pastor Elisha, umeiona? Fungu la ngapi tuanzie? La? Wasomaji wa Biblia, niko na wainjilisti hapa, sihangaishi kichwa. Fungu la 5 mstari wa 4. Haya, anzia wa 4.
Isaya 58 mstari wa 4. Biblia inasema, tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikiliza sauti yenu juu.
Hebu tuanzie tu ya kwanza, maana nadhani kama ya kwanza ina hebu anzia la kwanza kabisa.
La kwanza anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Naam. Naam.
Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu kama vile taifa walilotenda haki.
Yaani ukiwatazama unafikiri wana haki, maana wanataka wajue njia za Mungu. Haya, mgogoro uko wapi?
Wasioacha sheria ya Mungu wao, hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu.
Ndio.
Husema, mbona tumefunga lakini huoni?
Hiyo ndio nilikuwa naitaka hiyo. Wanasemaje?
Mbona tumefunga lakini huoni?
Mbona tumefunga lakini ufanye nini? Huoni? Ehe.
Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni, siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwaelemea wote watendao kazi kwenu.
Ndio. Mnakumbuka hiyo vizuri eh? Yaani ndio futari sasa inatengenezwa ya anasa. Maana sema nimekaa kutwa nzima sijala, kwa hiyo chakula chenyewe cha kufuturu ni anasa. Alafu wale wa nyumbani wanalemewa. Hata kijiko huwezi kuchukua. Fulani, Ashura, niletee, yani kijiko kiko hapa. Niletee kijiko. Alafu unaambia hata kunyanyuka huwezi. Niko mlimani. Uko mlimani na huko hapa tunakuona. Endelea mchungaji.
Aya 4 inasema, tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu.
Ndio hiyo. Hebu stop kidogo. Ukisikia mnafunga ili mpate kushindana, sikiliza vizuri ili usije ukakosea na wewe. Kuna watu wanashindania umefunga kavu ngapi? Naongea na watu wana binadamu. Alafu wanashindana na wewe hizi siku 10 ulizimaliza au uliishia katikati. Tena siku hizi wanasingizia Mungu kweli kweli. Namshukuru Mungu mimi zote 10 nimefunga. Tena kavu. Mnashindana. Lakini pia unachokiombea, unaomba kwa ajili ya utukufu wa Mungu au uweze kujibu mapigo. Mnafunga ili mshindane. Alafu mnapiga kwa ngumi ya uovu. Hiyo ngumi ya uovu ni ipi? Ni pale ambapo katika funga yako unaombea mabalaa maadui zako. Nitakisha nitafunga tuone kama watoto wake watasoma. Ngumi ya uovu hiyo. Endelea mchungaji.
Biblia inasema mstari wa 5, mstari wa 4 anasema, hamfungi siku hii ya leo hata kusikiza sauti yenu juu,
Kusikizisha.
hata kusikizisha naam sauti yenu juu.
Ndio.
Mstari wa 5, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake?
Sikilizeni. Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nini?
Nafsi yake.
Mateso. Yaani uko kwenye mateso.
Mdomo umepasuka, umenuna, umekunja uso. Yaani kila mtu anajua hajala leo. Vitoto vikisogea unavisukumiza kule, msinisumbue, nipo kwenye mfungo mimi. Ai. Hapana, Mungu hajasema hivyo.
Ni kuinama kichwa kama unyasi,
Jamani, mmeelewa hiyo lakini? Kama nini?
na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake. Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Aya 6. Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu?
Haleluya.
Amen.
Kufungua vifungo vya nini?
Vya uovu, kuzilegeza kamba za nira,
Vya uovu, ndio. Kila mtu ana kifungo chake. Huyu mama ambaye tumeongea habari zake hapa, hicho ni kifungo ambacho anakipitia. Hatujaweza kumjengea nyumba kubwa, lakini angalau tumelegeza. Haleluya. Angalau umeshiriki kulegeza angalau nira ambayo inamfunga.
kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira.
Vunje kila nira. Endelea kidogo.
Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako
Mmefanya hivyo hamjafanya hivyo jamani? Wengine wana sita. Unajua na moyo wako. Endelea.
na kuwaleta maskini waliotupwa nje ya nyumbani kwako?
Ndio.
Umwonapo mtu aliye uchi, umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe.
Ndio. Ishia tu hapo. Naomba mnitazame wote. Anakuambia saidia watu wote utakaosaidia. Lakini usije ukajichanganya. Utawasaidia wote ukamsahau mtu ambaye mna damu. Haongelei kiroho hapo, usije ukaanza kutafsiri kiroho. Maana si ni wepesi kusema ndugu katika Kristo. Ameshakwambia ndugu, mtu mwenye damu, mnashare baba, mnashare mama, wote wawili mnashare, au ni mtoto wa baba mdogo, sijui ya nani, ana changamoto, anaweza kukuvurugia swaumu yako isiwe na maana endapo utakuwa na uwezo wa kumsaidia ila ukaamua kujificha. Mungu atusaidie sana. Naomba wale wachungaji waje hapa mbele, au wale uliowaandaa, samahani, nimezoea neno mchungaji mdomoni, lakini wale uliowaandaa kwa ajili ya maombi maalum.
Naam, Dr. Mwandambo,
Dr. Mwandambo,
Amani Kanana, mwinjilisti Amani Kanana pamoja na mchungaji Melkizedek Wanjala.
asante sana, waje hapa mbele. Waje hapa mbele. Tunapoingia kwenye maombi haya, kila mmoja apate wasaa pia wa kuongea na Mungu, na yapo mambo ambayo watumishi wa Mungu watayaombea, lakini wewe uliyeko kule, Bwana akusaidie na wewe uweze kuomba kwa ajili ya wenzetu na kujiombea wewe mwenyewe. Mchungaji Wanjara ataomba kwa ajili ya wagonjwa. Wapo watu ambao wana maumivu katika siku 10 za maombi hizi, anatamani Mungu aingilie kati. Ni kwa namna gani Mungu anajua. Alafu Mwinjilisti Kanana yeye ataomba kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu kwa wahubiri wa Injili wote. Mungu awajaze Roho Mtakatifu. Mwandambo yeye ataomba kwa ajili ya amani ya taifa la Tanzania. Hii tunaomba, hii ni mara ya ngapi? Ya pili. Na Mungu akisukuma hivyo ana sababu yake. Maombi mafupi yanayogusa katika hitaji moja kwa moja ili tuingie kwenye somo, na kuongezea pia utaomba kwa ajili ya walioandika maombi yao kwenye box. Pata nafasi popote ulipo upige magoti. Tutaanza na Mwandambo, alafu tutamaliza huku na mchungaji.
Na Mungu wetu, tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu. Umekuwa Mungu wetu katika mapito yote. Tulipokuwa wagonjwa, umekuwa Mungu wetu. Tulipokuwa wazima, umekuwa Mungu wetu. Katika majonzi, katika furaha na katika vipindi vyote bado umekuwa Mungu wetu. Na hata sasa umekuwa Mungu wetu na utakuwa Mungu wetu. Tumenyenyekea kwa magoti, vichwa vyetu chini, kuonesha kwamba Baba umestahili peke yako na sisi si chochote, si lolote mbele zako. Na kuomba sana masaa haya asiwepo hata mtu mmoja ambaye dhambi yake haijafutwa na kuondolewa. Naomba kwa damu ya Yesu Kristo pate kumtakasa kila mmoja, ili maombi yetu yapate kibali mbele zako. Tunakushukuru sana kutupatia nchi yenye amani, na asante sana kutupatia viongozi ambao kwa kweli wamekuwa na sapoti kubwa sana kwa kanisa hili. Tunamwombea rais wetu, tunamwombea makamu wa rais, waziri mkuu, kabineti yote ya mawaziri. Tunaombea pia muhimili wa bunge, mahakama na viongozi wote wa serikali, ukazidi kuwabariki. Wajaze hekima na utisho wako, ili Mungu wa mbinguni katika kazi zao wajikute tu ajenda yao kubwa ni kudumisha amani katika nchi hii. Lakini kumbe unapodumisha amani kwetu sisi Baba ni fursa ya kuendelea kuhubiri injili yako ya milele. Wakati amani hii tukingali tunayo, tafadhali tupatie nguvu isiyo ya kawaida kufika kila mahali, ili maelfu ya watu wapate kuokolewa. Katika box hilo Baba yako maombi yetu. Unajua Mungu, hatuna mashaka na wewe, kwa sababu tukisimulia namna ulivyotenda hatuna mashaka. Umetenda kwa wachungaji, kwa wainjilisti, umetenda makubwa hata kwa Pastor Mbaga, mengi sana. Hayo yote mbona Baba yanatosha tu kutujulisha ya kwamba wewe ni Mungu unaweza sana. Tumeandika tu hapo ushahidi, lakini kwa hakika tumekwisha kupokea katika jina la Yesu. Na kila mmoja aseme amina.
Baba na Mungu wetu mkuu, Mungu mtakatifu, Mungu unayetawala mbinguni na duniani, jina lako ni kubwa sana katika maisha yetu, katika vizazi vyote. Wewe utaendelea kubaki kuwa Mungu katika maisha yetu. Tutoe nini mbele zako kwa namna unavyotupigania? Ila jioni hii ya leo tena tumekuja, na jioni hii ya leo tunakuhitaji zaidi ya jana na juzi, ili ya kwamba baraka zako nyingi sana ziendelee kumiminika katika moyo wa kila mshiriki aliyefika katika semina hizi. Tunakushukuru kwa namna ambavyo watumishi wako umewatumia. Sasa katika jioni hii ya leo naleta ombi la pekee tena kwa ajili ya wahubiri wa Injili. Naleta ombi la pekee kwa ajili ya wale ambao wamekubali wito wako ya kwamba enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili. Nawe umesema ya kwamba tuko pamoja nawe wakati wote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hivyo ninaomba utisho wako kwa namna isiyokuwa ya kawaida ukatangulie mbele kwa kila mhubiri wa Injili. Wengine wamepelekwa katika maeneo magumu kabisa, lakini kwako hakuna ugumu, maana kazi ni ya kwako, nawe utaimaliza kazi hiyo. Baba, ninakusihi na kukuomba ya kwamba Wapiganie maaskari walio mstari wa mbele katika kazi yako. Wapiganie wachungaji, wapiganie wainjilisti, wapiganie wazee, kila mmoja anayewaza kwa ajili ya kazi yako. Baba, ulimwengu ukapinduliwe juu chini, urudi utukaribishe katika makao ya amani.
Amen.
Amani yako inatosha kuwa pamoja nasi. Tunaomba katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Tuimbe pamoja beti moja. Ni wako Bwana ninasikia unaponena nami, lakini nataka kwako nizidi kusogea. Bwana vuta nije nisonge sana kwako mtini. Bwana vuta nije nisonge kwa damu ya thamani. Yehova Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu, Mungu unayeishi mahala palipotukuka sana mbinguni, jina lako na litukuzwe. Tunakushukuru sana kwa kutupatia fursa ya kuja kuhudhuria mkutano huu makini kwa mwaka 2024. Tuseme nini juu yako Bwana? Uhimidiwe milele na milele.
Amen.
Tunakushukuru sana kwa kutuleta katika eneo hili. Jioni ya leo tuna ajenda nyingine mbele zako Mungu wetu, kwa ajili ya afya za watumishi wako, kwa ajili ya afya ya kila kiumbe chenye mwili, wanaosikiliza mbali na karibu. Bwana, ninaomba ututendee kwa hisani.
Amen.
Dunia hii sasa imekuwa sio mahala pazuri tena pa kufaa kuendelea kuishi. Hewa tunayovuta imeharibika, vyakula tunavyokula vimeharibika, maji tunayokunywa ni hatari, ndugu tulionao ni hatari. Bwana, usipoingilia kati ukaleta tiba muafaka, Baba, dunia hii tutauana na kumalizana. Ninakuomba sana Bwana, jioni ya leo watoto wako walio katika kanisa hili na wanaotusikiliza kwa njia ya mtandao, ikiwa kuna mtu yoyote ni mgonjwa, Baba, wewe ndiye tabibu mkuu Emmanuel, tenda muujiza kwa mwili wake.
Amen.
Haijalishi amekuwa ni mgonjwa kwa muda mrefu kiasi gani, wewe una uwezo wa kumponya. Wengine huenda wanatamani hata kwenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. O Mungu wangu, ninaomba uwatembelee jioni ya leo katika mikutano hii na hizi siku 10 ambazo wana wako wa kike na wa kiume, mbali na karibu, tumejinyima na kuja mbele zako. Ninaomba Bwana, udhaifu wa kila namna ukauondoe katika mili yetu.
Amen.
Baba, baada ya kutuondolea udhaifu wa kimwili wa magonjwa haya ya kibinadamu, naomba sana ututibu magonjwa ya kiroho, ili utakapokuja Bwana tuweze kufaa kuwa raia katika makao ya milele.
Amen. Amen.
Itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu mzima na mwisho wake kupata hasara ya moyo wake mwenyewe? Naomba Bwana roho zetu zisipotee. Jioni ya leo, kama magharibi ilivyo mbali na mashariki, tutenge mbali na kila aina ya udhaifu. Chukua udhaifu wetu wa kila namna. Watumishi wako wengine ni wainjilisti wako hapa, shetani amewaletea magonjwa kadha wa kadha, hata wanashindwa kwenda kwa utume. Leo ukiwaponya, dunia itageuzwa juu chini. Baba, ninakuomba ikikupendeza tuponye tukiwa hapa, lakini kama utapenda tuponye tukienda kama wale wakoma wengine 10, tenda kama upendavyo.
Amen. Amen. Amen.
Kama utapenda tukaponyee nyumbani, Bwana tenda kama upendavyo.
Amen.
Tunachojua ni jambo moja, mwaka huu hatutaugua tena. Rejesha vicheko vyetu Mungu wetu na kusihi.
Amen.
Rejesha furaha zetu Mungu wetu na kusihi.
Amen.
Baba, tutembee vichwa vikiwa juu, kwa sababu Bwana unaenda kufanya jambo la kimapinduzi.
Yes.
Mapinduzi ya kiafya jioni ya leo kwa kila mtoto wako yakawe bayana.
Amen. Amen.
Mtumishi wako Pastor Mbaga tunamleta mikononi mwako.
Amen.
Shetani anatamani kumshambulia kwa mengi, kwa jinsi anavyoweza kuwahudumia maelfu na mamia na kuwasadikisha kwa neno lako la kweli.
Si kweli kwamba wanadamu wote wanampenda. Mtetee mtumishi wako, muinue zaidi hapo alipo.
Amen. Amen. Amen.
Utakapomuinua yeye, huduma yako itainuliwa.
Amen.
Utakapomuinua yeye, utukufu wako ndio utatamalaki.
Amen.
Sasa muinue kwa sababu amekubali kujinyenyekeza.
Amen. Amen.
Yeyote atakayemnenea mema, na mema hayo yakamwijie. Yeyote atakayemnenea mabaya, wewe Mungu kayageuze mabaya yakawe baraka kwa Mbaga. Na huyo adui pia afike hatua ajue ya kwamba huyu ni mcha Mungu wako. Asante kwa kuwa umesikia. Asante kwa kuwa umetenda. Tunainuka juu ya magoti yetu tukiwa hatuna mashaka, tumepona kwa imani.
Amen.
Na somo la leo likatusogeze karibu na wewe zaidi ya jana na juzi.
Amen.
Na hata wale ambao tumekuja hapa hatuna matumaini, tukitoka nje Bwana tuwe na matumaini ya kutosha. Na Bwana linda uchumi wetu pia.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Asante sana, bariki sana Bwana. Tunamshukuru Mungu sana kwa huduma hii ya maombi. Kichwa cha somo kinasema ombi lililoleta ushindi. Ombi lililoleta ushindi. Ili ombi ambalo leo utajifunza, wakati fulani unaweza ukapitia changamoto na ukajikuta ukilisoma tu utaona matokeo yake. Haleluya. Wangapi wana mwongozo wa kujifunza Biblia wa robo hii? Nyosha mkono vizuri nione. Asante, shusha. Wangapi hawana? Nasema kwa kweli mimi sina. Nyosha tu nione. Hivi wainjilisti hawajaleta hapo nje kweli? Ipo eh? Basi jitahidi upate nakala yako. Lakini pia siku ya Jumamosi, Sabato hii ya kesho kutwa, tutatoa zawadi kwa marafiki zetu kutoka madhehebu mengine. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukitoka hapa, nenda pale nje kwa wainjilisti, nunua vitabu unavyofikiri hivi vitakuwa zawadi kwa marafiki zetu. Haleluya. Ukishanunua hivyo vitabu, mkabidhi mchungaji Elisha. Mungu akusukuma kununua 5, 10, 20, wewe nunua, leta hapo. Siku ya Sabato kazi yetu itakuwa ni kutoa zawadi. Hii tunaanzia utume hapa hapa. Haleluya. Katika maisha yetu ya kiroho, unapoangalia maisha ya wenzetu waliopita, utakubaliana mimi ya kwamba hatuna jambo jipya linalotukuta. Paulo mahali fulani anasema kwamba mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi. Na kitabu cha Ibrania nadhani ni katika ile sura ya 12 kama nitakuwa sijakosea, anasema kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. 13 12. 12, maana mashahidi wanatajwa sura ya 11. Ndio tunaambia habari zao mashahidi wote wote wote. Alafu 12 ndipo anasema kwa kuwa tumezungukwa na hao. Yaani ni kana kwamba anatuambia hakuna kitu ambacho wewe umekipitia utasingizia kwamba ulishindwa kuwa shujaa wa imani kwa sababu ya kitu fulani, kwa kuwa yote yanayokupata wewe yaliyopata na wengine pia. Kama ni kesi ya kukosa mtoto na ukaamua kwenda kwenye matambiko, Sara atakuhukumu. Naongea na watu wana binadamu. Kama ni maisha yako yaliyochafuka, yaliyopita ya uchangudoa na umalaya na aina zote, unasema nimeshindwa, nakwambia Rahabu atakuhukumu. Kwa hakuna ambaye unaweza ukasema mimi hiki ambacho nimekipata ni kigumu sana. Kwambia hapana, tunazungukwa na wingu la mashahidi ambao hata kama wana historia chafu lakini walimaliza vizuri. Haleluya. Ni nani kwenye Biblia ambaye unaweza ukasema kwamba huyu namuona kama alikuwa maisha yake amenyoka sana kuliko wengine wote? Nyosha mkono nitajie jina la mmoja wapo. Useme huyu kwa kweli kila nikisoma habari zake mimi sijaona shida. Nyosha tu mkono mtaje. Usiogope. Ndio rafiki yangu pale. Enoki na Yusufu.
Kasome habari za Enoki vizuri. Alipozaa mtoto mmoja ndipo akaanza kutembea na Mungu. Ina maana huko nyuma hamna kitu. Umesema na Yusufu? Ngoja nikwambie, mnamsifia Yusufu kwa sababu aligoma kutembea na yule mama. Kwa taarifa yako, kila binadamu ana jaribu lake na majaribu yafanana. Unaweza ukawa mshindi wa uzinzi lakini ukawa mwizi. Yusufu alikuwa muongo. Nikupa ushahidi wa Biblia kabisa. Wakati ndugu zake wamemtembelea, si mnajua alichokifanya eh? Alichukua kikombe akaweka kwenye mfuko. Alafu akatuma jamaa akamwambia nendeni mkakague, wakati akaweka yeye. Mmeniibia, wakati kaweka nani mwingine? Eh? Wameisha. Ayubu. Haya, ngoja tu nikupe tu moja. Nisimseme sana Ayubu. Nikutajie tu hili. Baada ya yote aliyoyapata akamwambia Mungu hivi, nilikuwa nasikia habari zako, ila sasa hivi nafanya nini? Alafu anasema ninatubu kwa majivu. Yule jamaa yule alimbishia mpaka Mungu. Mungu akamwambia jifunge viuno kama wewe ni mwanaume, alafu unijibu. Wakati dunia inawekwa msingi, nani alinishikia kamba? Basi bwana. Mwingine nani? Eh? Nani? Yehu mwana wa Nimshi. Muuaji mkubwa yule. Yule jamaa akionekana njiani tu akipita hivi mwendo wake inabidi ukubali kusarenda haraka sana. Tena nenda kaangalie mwishilio wake. Yupi? Nani bwana? Yesu peke yake. Yeshua. Unamsema Yoshua huyu wa Biblia huyu? Mwana wa Nuni. Ngoja tumwambie habari za Yoshua mwana wa Nuni kwanza. Aweze kuelewa. Yule jamaa alishindwa kushawishi taifa wamwabudu Mungu, akajitenga. Akasema mimi na nyumba yangu. Okay. Huyo uliyemsema ndiye mwenyewe. Yesu Kristo peke yake ndiye ambaye alisimama akasema anayesema nina dhambi. Walishindwa. Hata hivyo hao akina Yoshua ambao tunawataja, kina Enoki tunawataja, ni kile tunachokiona kwa nje. Lakini Ellen White anasema Mungu anahitaji mtu mkamilifu kuanzia ndani kwenda nje. Tena anatumia neno upright, aliyenyooka. Nani kati yetu hapa? Farisayo walijidai wako vizuri, Yesu akawachapa, sema watu wa kale wamesema usizini, bali mimi nawaambia, amtazamaye mwanamke kwa jicho la kumtamani amezini naye. Sitaki kuwauliza maswali, tupotezee hiyo. Akaja akawaambia tena, imeandikwa usiue, bali mimi nawaambia, amuonaye ndugu yake hasira, tena atakayemfiolea. Yaani ukifanya tu hakuna. Viburi vyetu vyote viende chini, Kristo ainuliwe peke yake. Ndio maana hata ule wimbo tunaimba kwamba tukifika pale taji tutaweka miguuni. Una habari kwamba Paulo ndiye anataja kwenye kitabu cha Filipi, anasema na tuifanyie kazi wokovu wetu kwa kuogopa na kutetemeka. Nadhani ametumia neno kutendea kazi kama sijakosea. Maana lugha ya mkoloni ametumia neno work out your salvation by trembling and fear, knowing that is God who is doing within you. Ni Mungu afanyie kazi ndani ye. Tena anasema kutaka kwenu na kutenda kwenu. Kwa hiyo ukijisikia unataka kutenda mema, sio wewe, ni Mungu anayekutakisha. Alafu ukajikuta umetenda, ni Mungu anayekutendesha. Alafu unashangaa mtu anasema nilivyoona ile kona machale akanicheza, nikasema siingii. Hamna kitu. Tukiachwa na Roho Mtakatifu kwa sekunde tumekwisha. Ni Kristo peke yake.
Kwa ile siku ikifika pale, malaika wanakupigia makofi, wanashangilia, wanasema awekwe taji, avalishwe taji, ni mshindi huyo. Unavalishwa mataji yako ya kutosha kabisa kabisa, na tunaambizana hapa kwamba tutakuwa na nyota nyingi nyingi. Sijui tajini mwangu kama nyota zitang'aa kila wakati, nitakapoamka katika majumba zitakuwa nyota tajini. Ile siku unavalishwa, unaamka kwenye yale majumba manyota mengi mengi, alafu Yesu anakuambia njoo nikuonyeshe video. Sema sawa. Anakuambia angalia tangu kuzaliwa kwako, angalia majaribu yote, angalia nilivyokushindia. Unakumbuka siku ulipohubiri watu wakabatizwa wengi sana, nilishusha Roho Mtakatifu akaingia ndani yako, nikaweka malaika 7 wanakuzunguka. Haleluya. Kwa hiyo ukawa umezingirwa. Unakumbuka maneno ulikuwa unatamka siku ile, niliweka nguvu yangu katika ulimi wako ili utamke ya kwangu. Unaona ulivyoongea maneno ya hekima mpaka watu wanatikisa vichwa, mpaka wanaandika kwenye karatasi, niliingia kwenye ubongo wako. Umeona ulivyokuwa unaomba watu wanapona, pepo wanatoka, niliweka nguvu ya moto katika mikono yako. Nilijaza nguvu katika macho yako, na kila ukitamka moto ulikuwa unatoka. Wengine walikuwa hawauoni, lakini adui zako walikuwa wanaona na kuogopa. Mwisho anasema kumbe ni wewe, chukua taji zako. Mara kadhaa hili limenipa nguvu ya kusonga mbele, nikijua si mimi bali Kristo. Na mtoto wa Mungu uliyeko hapa, ukijua hili hutaogopa. Unajua wainjilisti kuna saa wanasema lakini tunaona baraza la kanisa kama linachelewesha kazi. Ukijua kazi ni ya nani, utamwambia. Niliitwa Luguruni hapa na marafiki zangu mara kadhaa, njoo kwetu, ratiba imegoma, njoo kwetu, imeshindikana. Mungu akasema wewe subiri tu, nitakupeleka Luguruni kwa oda ya Union. Kwa hiyo nimekuja, mliandika barua, inashuka tu oda, nenda. Nyegezi kule walihitaji kwenye makambi wakati fulani, njoo njoo, ikashindikana, ikashindikana, ratiba imebana. Wakaita mtu kutoka division. Mimi niko zangu Kigoma kwenye makambi, nashushiwa simu kutoka Union, mgeni wa division hata kuja. Mara utokapo Kigoma elekea Nyegezi. Na mtumishi yeyote anayemjua Roho Mtakatifu anaheshimu wakubwa wake. Tumeelewana eh? Mambo ya Mungu mwachie Mungu afanye yeye mwenyewe. Ombi gani ambalo natamani kuwafundisha siku ya leo? Fungua kitabu cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati ya pili, mchungaji Elisha. Mambo ya Nyakati ya pili fungu la 17. Nyakati ya pili sura ya 20. Sura ya 20 fungu la 17.
Ya Nyakati wa pili sura ya 20 aya 17. Aya 17 imeandikwa hivi.
Ndio.
Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike.
Ndio.
Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi.
Kuna mtu ana Kiswahili cha kisasa? Atusaidie Kiswahili cha kisasa, habari njema. Kuna mtu mmoja alitusaidia hapa, sijui yuko wapi. Kama unayo Kiswahili cha kisasa mahala fulani huko, nyosha tu mkono. Naamini kuna watu wana version mbalimbali. Kiswahili cha kisasa kipo? Unacho? Haya. Umeshaipata? Haya, tulete. Kuna hii ya karibu karibu hapa. Kuna ya karibu imekuja. Haya, iposti hapo haraka haraka kwa mchungaji hapa. Siku ya kesho tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya kufunguliwa malango ya uchumi. Kesho ndio kitu ambacho tunakiombea. Tumefundishwa hapa uwekezaji, tumefundishwa nini, lakini kesho Tutaombea tu masuala ya kiuchumi, milango ya uchumi ifunguliwe kesho. Kwa hiyo kama utakuwa unaleta maombi yale ya kuweka kwenye box letu, andika mipango yako ambayo unasema Mungu anitendee kwa habari ya uchumi. Andika, andika, andika. Kesho ndio hiyo tu. Leo tunaangalia hilo ombi la ajabu ambalo lilitikisa na mtiriko wake utauona jinsi ulivyo. Umepata hilo fungu mchungaji?
Naam, Pastor.
Ndio.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 aya ya 17. Biblia Takatifu inasema hamtohitaji kupigana vita hivi. Ninyi jipangeni tu,
Ninyi jipangeni tu,
halafu mngoje.
Alafu mngoje. Umesikia? Nilikuwa naitafuta hiyo. Sasa hamtahitaji kupigana hii vita. Ninyi jipangeni. Sasa kuna watu wakiambiwa Mungu anawapigania hawajipangi. Tuko sawa sawa? Yaani anaenda tu, anaenda tu. Na iko kanuni ni rahisi kabisa. Mungu anabariki ulichonacho kwanza. Kama huna atabariki nini? Mungu anasema mjipange. Kuna comedian mmoja alikuwa anafafanua mafungu jinsi tunavyosoma tofauti wa Afrika na wazungu. Anasema Waafrika walipofungua Biblia, wao wakaona fungu moja tu. Ombeni nanyi mtapewa. Wakaishia hapo. Anasema niomba omba mpaka kesho. Wanataka tu misaada, wakiona mzungu mfadhili. Anasema wazungu wao walipofungua wakakutana na andiko, bisheni nanyi, tafuteni nanyi. Kwa hiyo wao wakaendelea, Mwafrika akaishia katikati. Jipange. Unapoanza katika kupambana vita yote ile ya kiroho, ya kiuchumi, ya kifamilia, jipange. Haleluya. Una mgogoro katika ndoa yako, jipange. Na kujipanga ni kujifunza, elewa mambo yanayofanya kazi. Enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili. Hakuna andiko lolote ambalo linamwambia mwanamke akae na mwanaume kwa akili. Ila mwanamke ameambiwa tu mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba yake. Jipange. Unakwenda katika swala la uwekezaji, jipange. Sio kila mtu anatakiwa awe partner kwenye biashara yako. Acha kudanganywa na mambo ya kusoma Biblia. Hapa mtu anasoma Biblia, ameshika lesoni. Kuna wengine atashika Biblia, atashika na vitabu vyote, lakini bado ni tapeli. Yaani utapeli hauondolewi na kushika Biblia, unaondolewa na Roho Mtakatifu kuingia ndani ya moyo wa mtu. Jipange. Acha kuingia mikataba kizembe. Jiridhishe huu mkataba kweli uko sawa sawa, hiki kinachoambiwa ni sawa. Na baadhi ambao wakikuona kwamba wewe ni mtu wa dini sana, wataingia kwa gia ya dini. Anakuja kukupiga bomu la uhakika, tukio. Anakuambia tuombe kwanza. Nina neno. Mnaomba. Mkishaomba anakuambia milioni 10, milioni 10 nina dili. Bwana akibariki ikitokeza. Nisikilize usije ukanukuu vibaya. Ukitaka uendelee kuwa na amani na muumini mwenzako, mkopeshe pesa ambayo una uhakika hata akipotea nayo haitaleta matatizo. Lakini huku roho inauma. Shetani hajaongoka. Na msidanganywe, hadi kwenye makanisa kuna watoto wake. Wewe, usikia. Maana kuna mtu anasema, hatuwezi kukemea wakaondoka. Wewe na Yesu mkubwa nani? Nakuuliza, wewe na Yesu mkubwa nani? Na alichagua wanafunzi wake alafu mmoja shetani, Yuda Iskarioti. Kama Yesu katika uchaguzi wake alipata shetani huyu, si tuna mashetani wangapi? Jipange. Jipangeni jamani. Uchumi umekamatwa na watu ambao sio wacha Mungu, yatosha sasa. Jipangeni. Kuna mtu mmoja kule Marekani, sitaki kuingilia huduma yake, sitaki kumhukumu, Mungu ndiye anayejua kila mtu anamhitaji. Yule mtu ni mtu na ni mama pamoja na mume wake. Wana hela, wakasema vijana wa Kikristo wanaenda klabu usiku kila wakati, Wao wakaanzisha klabu usiku. Ile klabu yao lengo lao ni kuhubiri Injili. Wanafanyaje kwenye hiyo klabu mimi sijui. Ila watu wameshabatizwa kupitia hiyo klabu. Sasa hata sitaki kwenda kujifunza, maana sio wito wangu. Ila wanafanya fanyaje mimi sielewi. Marekani, nafikiri ni jimbo la Texas kama sijakosea. Kuna makundi fulani wa wazungu ambao ni wababe. Wale majamaa wana hela, lakini wanatumia mabaiki, mapikipiki makubwa. Yale ambayo pikipiki moja ukiliangalia ni sawa na magari ya kwetu labda matatu manne gharama yake. Yanapenda tu kuendesha yale mabaiki. Wale jamani wababe, maana bastola ziko nje nje, yani wao kukuelekeza kwa kupiga risasi ni sawa. Hujaelewa. Njia ya kwenda Mabibo ni ipi? Huku. Sio shida. Wana matatu, wana nini. Nilikuwa nasimuliwa kwamba kuna kijana mmoja aliyetoka huko Afrika akaenda kule katika maisha yake. Hawajui wa majamaa walivyo, wana maklabu yao ambako wanakwenda kunywa pombe, wanachoma nyama. Kijana watu akajichanganya, sio alikuwa anacheza pool nini, akaenda pale anacheza pool na wao. Alipotoka wenzake akamuuliza, ulikuwa wapi? Akasema pale. Sasa wewe wapi? Akasema pale kwenye ile klabu pale. Uliona ile majamaa yenye matatu? Anasema ndio. Anasema we, hakuna mtu mweusi anayekanyaga hapa. Jamaa anasema na mimi nilijishangaa, niko peke yangu tu. Anasema hao jamaa walikutazama wakajua we ni mgeni, wakakuacha. Huwa watu hawakatizi hapa. Hawa nao wanafikiwaje na Injili? Ndipo nikasimuliwa story hii. Ndani ya kanisa la Wasabato kuna majamaa yaliyompokea Yesu yakiwa kwenye hizo tabia, yameanzisha klabu yao ya watu wa bike wa injilisti. Haleluya. Na wenyewe wana matatu mwilini. Utaniambia Torati si inasema hivi? Hivyo hivyo inavyosema Torati. Ila walikuwa huko. Kwa hiyo wakaja na matatu yao, hawajayafuta. Yamo. Wamenunua mabaiki makubwa hivyo hivyo. Na wenyewe ukiwaona utaona ni majamaa mashenzi mahuni, lakini yanaingia maeneo ambayo wewe na tai yako huwezi kuingia. Kwa hiyo yakikuta majamaa hapo kwenye klabu zao zile, na yenyewe yanaenda na mabaiki yao. Yanaenda na paki hapo, yanaenda kuchoma nyama. Na yanavaa visinglet hivyo hivyo, vipisi vipisi. Yana misuli hivyo hivyo, na yana matatu hivyo hivyo. Kwa jamaa wakiwaona sema ndugu zetu hao. Yakifika pale wanapiga story, wanachoma nyama, wale wakinywa pombe wao wanakunywa juisi ya zabibu kwenye chupa zao. Hawa wamelewa, wao hawajalewa. Nao wana bastola zao hapo. Wakipiga story wakimaliza, nawaambia na kuachia zawadi, Tumaini Kuu, ndume inaondoka. Alafu imeandika na namba pale ya simu. Jamaa liko kwenye pombe zake limelewa, linaenda linasoma huko Tumaini Kuu sijui nini, likimaliza linampigia simu. Kuna kitabu ulinipa inaongea habari za Yesu Kristo, hebu niambie zaidi. Anasema ukitaka tukutane klabu usiku. Haleluya. Wewe ukiliona linakuja kanisani. Sasa kuna siku alikuja kanisani siku ya Sabato na mabaiki yao. Ndio chanzo cha mimi kujua hizi story. Ukiyaona unaweza kusema, alo, vipi? Unaambia mchungaji tulia. Hao ni wainjilisti kama wewe. Na tatu, hiyo ndio ufunguo wa kuwaingiza wapi? Na wanakwambia pastor, wewe ukaenda hivi, ukaonekana kule umekwisha. Wanahisi umekuja kuwa spy. Maana ni majamaa yamezoea maisha yao ya kibabe, yanavunja mabenki, yanaiba, yanafahamika. Ni majitu yamekaa jela na kutoka. Linajua sheria kiasi kwamba hata wewe ukifungwa liko ndani, ila litakufundisha wewe unatoka lenyewe, lakini linabaki ndani. Sasa pastor, unamaanisha nini? Namaanisha hivi, utendaji wa Mungu ni fumbo. Mimi nakutana nao wengine huko mitaani, nasema wito wake ni huu, mimi sio wa kwangu, nisimchoree mstari. Mmoja nilimkuta anahubiri mpaka koo limekauka, nikamuita, nikamwambia bwana, sadaka yangu hii hapa. Hapo Mwenge hapo. Nikamuuliza, je, ukipata angalau ka speaker? Anasema mtu wa Mungu, nikipata speaker ile ya dawa ya mbu, mende, mapunye, si mnaifahamu eh? Ikabidi tutafute ile speaker tukamkabidhi. Anapiga injili huko, mimi siingilii mambo yake.
Ila ikitokea nimekuja mjini na vijizu vyangu, nampigia simu, tunakutana, nampa box. Naambia ukiwahubiri watu ukimaliza wape. Haleluya. Mungu atusaidie, maombi yatubadilishe mtazamo kabisa. Ninaposema hivi namaanisha shetani amepanga majeshi yake kwa vitisho. Lazima tusimame imara na kumtangazia jeshi la Bwana liko tayari kupambana. Ila Bwana anauliza, je, mtajifunza kutulia ili nipambane, nyie muone tu ushindi?